Ah, kufaulu nimefaulu, baba, mama, naona hapo kimya yani. Hawaongelei swala lote kuhusu shule. Alafu nimefaulu yani natakiwa niende huko kwenye shule ya nini ya kipaji, mfano shule ya kipaji, lakini hata kufurahi bure yani baba hata kufurahi afurahi yani. Hapa natakiwa nimuite mama nimuulize inakuwaje kuwaje, mbona kimya mpaka miezi nakimbia, tarehe zinakimbia, karibuni shule zinafunguliwa, wapo kimya. Yani hata kuniuliza siku moja, Dati vipi? Hmm? Twende ukapime sketi ya shule uvae, viatu, kimya mpaka sasa hivi. Ute mama. Mama eh! Mama!
Awe mwanangu Dati.
Samahani, njoo mara moja.
Nakuja mwanangu. Ai, niambie mwanangu.
Samahani mama kwa usumbufu.
Mhm.
Mimi nilikuwa naomba nikuulize kitu.
Mhm.
Hivi mama, mbona wewe na baba siwasikii kuhusu mimi shule kuniongelea, yani hata siku kuniambia Dati twende ukachague kitambaa cha uniform, viatu, kwenda kununulia godoro. Mbona kimya mpaka inakaribia miezi shule kufunguliwa, yani kimya kama hamna mtoto vile.
Mwanangu, ungejua jinsi ninavyokupambania, sema tu ubishi wa baba yako. Yaani laiti kama mimi ningekupona kazi, mwanangu ningekopo kila kitu kishaisha. Yaani hivi nakomaa na babako, ni mbishi, unajua ni mbishi. Yaani sio hata namwanzia wapi.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia baba hataki niendelee kusoma?
Yaani mimi hata sielewi kila ninavyomgusia. Yaani amekopo ni mgumu, kawa mbishi, hata sielewi yani.
Sasa kama hataki mimi niendelee kusoma, hataki nifanye nini? Niwe mama nyumbani?
Ndo hapo, yani hapa cha msingi, hapa umetoa wazo zuri. Ndio maana mwanangu jana kwanza nimekuona na mawazo. Ungeniambia toka jana ile hapa pa tusiende mbali. Ngoja tumuite umuulize hapa.
Mimi sio tangu jana, yani tangu shule ifungwe, yani niko hivyo na mawazo kutokana na baba anavyomuona.
Nakuona, nakuona mwanangu, basi subiri. Hapa hapa tusiende mbali. Ngoja nimuite baba yako uongee naye mbele yangu. Alafu usikie anachokizungumza.
Lakini mama ndo anatakiwa ukae na baba umuelekeze.
Usiwe muoga, wewe ni rahisi zaidi kuongea hapa. Onyesha dukuduku lako. Mimi nishaongea naye mara ngapi mwanangu? Si umeona mwezi umepita huu? Hebu ngoja nimuite, acha uoga. Badati! Mume wangu Badati!
Uwanja mchafu. Wanawake kazi yao kupika tu, kufuafua vinguo na nini. Shida gani? Lakini sio mbaya, nawasaidia saidia kidogo kidogo. Jamani, shida hizi duniani. Shida na matatizo Afrika zitakusha lini? Ni kila kukicha mwanangu shida tu, kukicha ni shida tu, ila kwa kweli umepata na songi.
Baba Dati! Awe Baba Dati!
Ni nini?
Njoo mara moja.
Ni mama moja mama, huyu mke wangu mosi mosi huyu ana shida, huyu mosi mafuta bunduki ana tabu huyu. Kila mara tu mama, baba dadi, baba dadi.
Mazungumzo kidogo tu Badati.
Na malizia malizia nakuja na wewe. Huyu naye wewe nikamsikiliza na shida huyu. Si mlugulu wa wapi sijui si. Iye. Aye, kila mara baba dadi, baba dadi, basi anachoniitia upuuzi mtupu. Hamna lolote, upuuzi mtupu tu. Nini?
Njoo basi ukae chini hapa umsikilize na mwanao hapa anataka kuzungumza Badati.
Kuna neno la maana tu au tunasumbuana?
Badati?
Okay, ngoja nije na ole wenu sasa mnieleze mambo ya ajabu ajabu.
Ah, sio hivyo Badati.
Yeah. What is this? Haya nini? Unaona mnyulo mdomo kasumbululu. Haya kitu gani?
Baba.
Ndo mimi baba yako, mimi ndo baba Dati. Habari ndo hiyo, nimetia mbegu mama yako akakuzaa wewe. Na tumefanana kama kula na doto. Haya niambie binti yangu.
Baba, mbona kimya kuhusu shule mimi? Alafu karibuni nafunguliwa shule.
Si ndo nafungwa tarehe 9 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Sasa shule hiyo mwanangu sawa, lakini si unajua hali ilivyokuwa ngumu mwanangu. Halafu wewe mtoto wa kike. Unaona bwana, utasoma mpaka uzeeke, maisha yenyewe magumu, kazi hakuna. Mimi mwanangu shafanya mchakato. Nimekutafutia Msukuma mtani wetu. Msukuma huyo yuko vizuri kabisa, katoa ng'ombe zake 50. Ndio maana yake bi cheupe huyu. Wasukuma kwa na bi cheupe kama hivi, ngozi nyeupe, rangi ya mtume, wanatoa ng'ombe wengi. Kashatoa ng'ombe 50, Na milioni 2 kwa raha zangu. Wewe hapo usubiri uolewe tu mwanangu.
Kwa hiyo baba, umetafuta mwanaume mimi niolewe.
Eh. Ndo maana yake. Ndo maana yake kama alivyoolewa mama yako.
Sasa mimi mbona sijamaliza masomo alafu unatafuta mwanaume niolewe?
Nasema mwanangu masomo hayanaga mwisho. Hata ukishaolewa baadaye utasoma kimya kimya shule ya Ngumbalu. Umeelewa?
Mimi nikajua baba atafurahi mwanao nimefaulu kwenye shule ya kipaji. Uniendeleze na masomo baadaye nije kusaidia. Unaanza hela eti umechukua ng'ombe kwa Msukuma sijui nje uniozeshe mimi. Wewe ulioa angali ulikuwa mdogo.
Yesu! Mwanangu, mimi nimefurahi ulivyofaulu mwanangu, umefanya vizuri. Hapo ulipofaulu ndo maisha yako ndo safi. Ulobaki tena uolewe. Uendelee na shule mwanangu, utazeeka alafu utazeeka utakuwa kibibi, utakuwa uolewi. Unajua kuolewa suna alafu umepata bahati.
Yesu!
Yeah, bebe nango. Kuna Msukuma huyo Igobeko, Msukuma. Anaitwa Igobeko. Esa mboitolu katulia hana shida. Ametoa ng'ombe 50, amependa rangi hiyo, rangi ya mtume, na shilingi milioni hizo 2. Mheshimiwa Igobeko, naona bwana. Sasa uendelee na shule, shule ya nini mwanangu, utazeeka bila kuolewa halafu.
Hebu nyamaza kwanza mwanangu niongee nami. Kwa hiyo Badati, hivi unavyotaka kuniambia kwamba huyu umemtafutia mchumba?
Sasa wewe unauliza embe kibada tena au kitu gani? Wewe unaongea hapa tunatafuta muhogo.
Kwa hiyo umri huu mwanangu mimi miaka 15 aende akaolewe.
Kwani mdogo huyu?
Maisha haya tu tunaoishi mimi na wewe tunabangaiza, tunategemea mtoto asome pengine aje atuinue baadaye. Leo hii umeshamtafutia mchumba mwanangu mie.
Wewe usibishane na mimi. Mimi ndio kichwa cha familia. Mama Dati na waliamua mimi ndio hilo hilo. Umeelewa hicho kitu? Usibishane na mimi Mama Dati. Mwanangu kapata mchumba Igobeko, lazima aolewe na Igobeko. Yeah.
Hicho siwezi
Kubebe.
Mama na baba, mama na baba, sijaitaka mimi kugombana.
kubali.
Hapo sawa, wewe ndio mwamuzi.
Nimeletea hapa kuwauliza vipi kuhusu masomo yangu mimi. Baba, wewe hutaki mimi niendelee kusoma, wataka mimi nikaolewe huko, sijui wanamtunza vipi mwanaume, sielewi chochote. Mama anataka mimi nisome. Kwa hiyo hapo vita mbili tofauti hapo, si ndio? Hapo kuna Yanga na Simba. Kwa hiyo hamna kinachoendelea. Nyinyi gombaneni hapo, mimi nitakaamua msinilaumu.
Yeah. Bebe nangu, kuna kauli moja umeongea hapo kwamba oh, kwa mume nitaenda kufanya nini sijui lolote kama mume. Kwa hiyo unataka tukucheze ngoma. Uje kwa mume unafuata nini? Wewe tukucheze ngoma kwa hiyo. Kwanza olewa, ukishaolewa ndio utafanya mpango wa kucheza ngoma. Yeah, afu usete jeuri.
Baba, mimi siolewi, kama dile olewa wewe.
Yesu! Wewe nani wewe unaweza wewe aliyekuza nani? Sasa wewe leta jeuri na utaolewa na shule uendi.
Utaolewa wewe na mimi siolewi na nitaendelea kusoma. Muone kwanza mtu mzima hata hajielewi.
Wewe unajielewa? Wewe unajielewa? Ah, wewe unajielewa? Wewe nini wewe? Utaolewa. Wewe unamfundisha tabia mbaya mtoto wako. Tena wewe ndio unamfundisha ujeuri. Mimi kama kichwa cha familia lazima Dati aolewe, utake usitake.
Hey, nasemaje baba Dati? Yaani tumia ubabe wako wote, tumia utemi wako wote. Cha kwanza mwanangu mie haolewi. Yaani Dati haolewi. Alafu kae ukijua, unajua yule mtoto ni mdogo, ustawi wa jamii wakikusikia.
Ana udogo gani? Ana udogo gani yule?
Miaka 15.
Midogo hiyo. Watoto sasa hivi miaka 15 kashakuwa mkubwa mwenzio. Nikupe taarifa. Kwanza mimi siwezi kusomesha. Serikali inasema inasomesha bure. Haya mimi nianza kununua sijui siketi, si kitambaa nikamshonee, sijui nikanunue sijui madaftari, sijui na nini. Unajua kama gharama hiyo? Bado nitotena gharama zangu bora olewe nile mihela. Nasema Gobeko kwa shatoa ng'ombe 50 na milioni 2. Kwani kuna vita?
Vita sio, hakuna vita.
Alafu mtoto unachukua maamuzi magumu. Mambo haya yanamalizikia nyumbani.
Mzee, ukishaona serikali inabidi utulie.
Baba nimetulia, baba nimetulia.
Okay?
Sasa ngoja nikuulize kidogo swali. Unataka kumwozesha mtoto wakati kafaulu? Kwa nini?
Maswali magumu. Nimuozesha saa ngapi?
Tena kamuozesha huyo mzee anaitwa Mzee Igobeko, kapokea ng'ombe 50 mzee huyu na milioni 2.
Unanikandamiza tu wewe, unanikandamiza jamani.
We, mzee.
Mama ana roho mbaya huyu mama huyu.
Kweli kweli.
Wewe mzee, kwa nini unamwozesha mwanafunzi wakati kafaulu?
Jamani. Mtoto unaweza kunifunga bwana. Eti mke wangu mtoto huyu.
Yaani mtoto wa shule unamwozesha mwanafunzi?
Jamani.
Ni mwanafunzi sio mwanafunzi?
Na kafaulu vizuri kipaji.
Na kwa nini umwozeshe mtoto wa shule wakati ana miaka 15?
Yaani ni kinyume na sheria kumwozesha mtoto chini ya umri wa miaka 15.
Tii sheria bila shuruti. Ongoza mwenyewe kituo cha polisi.
Haya.
Kitu cha polisi tena.
Tembea.
Baba nimeomba samahani.
Mzee, shuka tembea.
Shuka chini, shuka chini.
Shuka chini.
Shuka chini.
Shuka.
Ndio mnanipeleka jela jamani.
Ongoza mwenyewe. Ongoza mwenyewe.
Haya, tembea.
Tembea.
Alafu mtoto na roho mbaya wewe.
Tembea.
Nitakufinyanga finyanga.
Kwanzia leo mimi sio baba yako, kwanzia leo mimi sio baba yako.
Tembea.
Usinishike.
Ah, tembea.
Jamani naenda mwenyewe.
Tembea. Ah, tembea. Tembea.
Nitakufinyanga finyanga.
Kama kuna vita.